Wa Young Africans Engineer Hersi Said akasema kwamba katika sajili zake ambazo anazifanya mara nyingi pia wanawasikiza mashabiki. Mashabiki wana vitu vingi sana. Mashabiki wanaweza kukupointia, anasema kwamba anaweza kumpoint mchezaji ambaye wewe hukumdhania na akawa ni mchezaji bora. Simba Sports Club umekuwa na msimu ambao sio mzuri, kwa sasa mnaelekea katika usajili huu. Nini oni lako, maoni yako kwa viongozi wa klabu ya Simba? Ni wachezaji gani? Kwa maana ya kwamba mara ya kwanza ulisikika pia viongozi wa Simba waangalie pale Azam, kuna wachezaji wazuri kweli kweli. Wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje usajili huu kuelekea kwa viongozi wa Simba?
Unajua, umemwona National, kitu cha kwanza, timu bora kwanza, hivi vilabu vidogo vidogo hivi unabomoa humu ndani kwako. Yaani wale title contender wenzio, kama wewe uwezo unao, unataka ku maintain status yako kwenye ligi, kitu cha kwanza unabomoa humu ndani. Umeelewa? Humu ndani kuna wachezaji wazuri tu wakubwa. Umeelewa? Muangalie National. National Rally unapomzungumzia Sheati, Sheati ni mchezaji wa Zamalek. Kaenda kamtaka kumnunua live, ofa ile wakakataa. Walivyokataa, mwamba yule akapandisha Falme za Kiarabu, kaongea na timu ya Falme za Kiarabu, wakaja wakamnunua. Walivyomnunua akapelekwa kule, kaenda miezi 6, dirisha dogo, karudishwa ndani. Umeelewa? Yule Rabi Rabia, yule ni mchezaji wa nani? Wa Ismailia. Umeelewa eh? Katoka pale yule alinunuliwa kipindi kile wale nani hawa? Nani ya Morocco, Raja Casablanca ya moto. Wako kwenye piki. Eh? National kawazunguka, kaenda Raja Casablanca kule kaongea nao, akaja akamnunua Rabi Rabia, msimu uliofuata kamrudisha. Unapozungumzia Karaba, ni mchezaji wa nani? Ni mchezaji wa Almasli wale. Kaenda kamchukua kamleta pale. Unapozungumzia yule Munili, ni mchezaji na vile vile wa Zamalek, kachukuliwa kapelekwa nje karudishwa. Yaani ndio anachofanya National. Usikubali mchezaji bora akae kwa mpinzani wako. Ndio anachokifanya yule. Na Simba hii ulikuwa uongozi ule. Si umeona Yanga tulivyokuwa tunafanya? Au Yanga ile ya Manji ilivyokuwa inatufanya sisi. Wakiona kuna mchezaji bora anakuja, hawa anataka kuimarisha kikosi, Yanga anaingia anaenda anapola. Tumekuja tumepola ndani, tumekuja tumepola nani? Tambwe. Umeelewa? Tukaja tukapola Mbuitito, unakumbuka? Yanga iko bora, Chuji tumepolwa. Tulikuja tukapola Ajibu. Lakini angalia na Simba nao na Kaseja vile vile. Na Okwi. Angalia Simba nao. Simba nao walivyopata hela wako vizuri. Tukaenda tukapola eneo nzima. Ajibu akaonekana tayari anataka kuwapa uhai Yanga, anaongoza kwa azisti, watu wakaenda wakarudisha tena huku. Yaani ndio timu kubwa. Tumepola Gadiel Michael, tukaenda tukapola tena Bernard Morrison. Uongozi ule sasa. Kakolanya kacheza mechi moja ya dabi ile. Alidaka kweli kweli. Mechi ambayo sitaisahau Yanga mpaka leo ile pale. Ball position 90-10 haijawahi kutokea. Alafu man of the match golikipa Kakolanya, save 18. Umeelewa? Clear chance alizo save, yani clear save 9. Kakolanya anaambia bwana, kuanzia leo wewe udaki tena Yanga. Watu wamemchukua ule nusu msimu mzima akaekwa pembeni analipwa mshahara tu. Msimu uliofuata kaja Simba. Ndio timu kubwa inatakiwa iwe hivi. Wewe unamwachaje mtu kama Azam? Anamiliki wachezaji wakubwa kama kina Kipre Junior, kina Jibli Sila, kina Faisali, Fantasy yule Mandoza. Ila ni timu ndogo. Pamoja hela anayo, lakini timu ndogo. Kama unaongea naye mchezaji vizuri ukamuelekeza kwamba wewe njoo kwenye ushindani huko, anakuja huko. Wachezaji wanatakiwa wacheze, wanapata hela huku wanaonekana kama Dube. Si unaona Dube? Watu washachokonoa pale, wamechukua bisibisi washafungua kidogo. Nati ishaanza kulegea. Sema wanashindwa sasa kumalizia nati ya moto. Lakini watu washafanya nini? Washachokonoa. Dube anakuambia nataka mataji. Wewe timu hata taji la mende mchukui. Wewe mwenyewe umeona juzi. Yaani ndio ujue kwamba ile ni timu ndogo. Kipa wako ashafanya save, clear save za penalti 2. Umeelewa? Lakini wachezaji wa Azam wameshindwa kumaliza mechi. Yaani kipa kashafanya savings za penalti 2. Yaani consecutive. Zinafuatana, penalti 2 zinafuatana. Kadaka penalti ya kwanza, kadaka penalti ya pili. Azam walitakiwa wamalize mechi. Lusajo Mwaikenda anakwenda yeye. Yanga anakuja anafanya comeback, anaenda kuchukua yeye kombe. Yaani ndio ujue manake kombe lina nature. Azam ni mtoto. Wamelikosa kombe hivi hivi. Sasa pale pale walipovurugwa pale, wewe unawahi faster. Bwana hapa 1 2 3. Tunaomba huyu. Huku tayari mchezaji ushampigia simu, ushamtongoza, njoo huku. Wanavunja mikataba kama hawataki kuuza wanavunja mkataba. Lakini Azam tatizo la Simba na Yanga mabaili.
Azam hata uwafuate utake mchezaji. Ukipeleka ofa ukipata taratibu wanauza. Sema sasa uvumilie bei zao, watakwambia 300, 400, 500, vitu vya kawaida. Na timu kubwa ndio inatakiwa ifanye hivyo. Lakini sisi tuna si wachezaji wetu tunawasokonywa wapi? Hapo walivyokuwa wauni sasa viongozi wetu. Usajili ule kila kuuliza wanaambia usajili ni siri bwana, viongozi wetu sisi usajili hazivuji. Wewe tetesi haizuiliki, Mbappe yule. Tetesi miaka miwili anaenda Real Madrid imetimia jana. Wewe unaweza kuzuia tetesi kwenye usajili. Lakini sisi tunajifanya eti tetesi hatuzitaki, tusajili siri. Eti usajili siri. Kumbe wanachovizia wao, wanajua ukimtaja mapema huyo mchezaji tunaomtaka, wataanza kumfuatilia watukosoe. Tunaweza hata tusimpeleke. Hivi kama yule Jobe kwa mfano, ndo tungeambua mapema yule bado wiki mbili au tatu. Tunaanza kumpekua yule. Hivi angekuja yule Simba. Umeona mziki huu? Au yule Sawadogo ndo tungeambua mapema tuanze kumpekua, tutafute timu alizocheza. Maana Sawadogo timu ya mwisho si alikuja msimu wa mwaka jana wa 23. Si ndio? Msimu wa 22 23 dirisha dogo. Maana yake yule msimu wa mwisho kucheza ni 20. 20 21, maana mwaka mzima ule miezi 9 yuko nyumbani. Sasa yule ukishampekua hivi unafikiri tukishaanza kuongea anakuja? Kwa hiyo anakwepa vitu kama hivi. Ndio maana unakuta sajili zao zinakuwa za kimya kimya. Mnakuja kutangaziwa bado siku moja dirisha kufungwa au siku ile ile dirisha linafungwa usiku, mchezaji anatangazwa mchana. Pale wewe huna la kuongea, hata ukiongea dirisha lishafungwa, hamna jinsi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta, lakini Azam pale kuna wachezaji wazuri wapo. Ukienda Singida ile umeona ile Singida. Yaani wasajili zako unaweza kumaliza hapa hapa Tanzania, Singida na nani? Na Azam. Unapata timu iliyokuwa bora inakupeleka nusu finali. Unaenda Azam pale unachukua ile Kipre Junior, unachukua na Jibrisila yule. Umeelewa? Unaleta huko. Chukua na Faisal ule unabeba. Kuna ya zaidi ule unabeba. Unaenda kule Singida Fountain Gate unachukua Marouf Tchakei yule unabeba. Kuna lile hivyo unaenda kutafuta center forward eti. Mfano yule Jobe weke hapa, yule Jobe hapa unaikuwa na yule Rupia. Hivi unaenda na nani? Lile jitu, yani jitu miraba minne lile. Linakimbia, lina nguvu, lina akili, linajua kufunga. Ni linapiga. Umeelewa? Lakini wachezaji wako hapa hapa ndani hapa. Ile wanakimbilia nje kwa sababu akichukua cha hapa tutasema huyo bwana milioni 800 haiwezekani. Kule wa nje si unaambiwa tu bwana katoka wapi, katoka sijui wapi huko. Kanistani sijui India. Hata ukiambiwa bilioni unafanya nini? Unakubali. Kwa hiyo hapa ndani kuna wachezaji wazuri wapo tu. Wachezaji wa ndani wazuri tu na wachezaji wa nje wazuri. Alafu Simba bora, Simba zote zilizokuwa bora zilikuwa zinatumikiwa na wachezaji takribani 8 au 7 wa ndani. Simba ile ya moto akina Miquissone, waangalie ile Simba. Ina Manula, ina Kapombe, ina Chabalala kushoto. Umeelewa? Katikati hapa ndo kulikuwa na Onyango. Umeelewa? Na Pascoa. Lakini kulikuwa na Elasto Nyoni. Wangapi hao? Wanne. Na maana Erasto Nyoni alikuwa anacheza kati ya nini? Ya Onyango alikuwa anacheza na nani? Umeelewa? Ukipandisha juu kuna Mzamiru. Wangapi? Watano. Kuna Sandirunga, wangapi huyo? Wa sita. Kuna alikuwa Rashidi Juma. Wote hao walikuwa wanatumika hao. Kuna John Bocco, kuna Mkude. Wachezaji 10 wote walikuwa wanatumika. Umeelewa?